Hii ni Mtoro TV.
Babu fadli dhikri wal hathi alayhi. Huu ni mlango unaoelezea fadhila, thawabu na malipo atakayoyapata mja kwa kufanya dhikri, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika mlango huu al-Imamu Nawawi ana kazi ya kukuhimiza na kukusisitiza Muislamu, ulimi wako muda mwingi uwe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala badala ya kutaja mambo yasiyokuwa na maana katika maisha yako ya akhira. Ulimi, ndugu zangu, ni rasilimali. Ulimi ni mtaji wa kukupeleka katika pepo ya Allah, kama ambavyo ulimi ni chanzo cha kukuingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote kwa pamoja na moto wake. Kwa hiyo al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika huu mlango atatutajia hadithi mbalimbali zinazoelezea thawabu na malipo makubwa ambayo yanapatikana kwa kuyataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilitaja jina moja unapata mathawabu kadha wa kadha, lakini pia unafutiwa dhambi zako kadha wa kadha. Lengo ni kutukumbusha matumizi bora ya ulimi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia wanadamu kama kiungo au rasilimali ya kutukurubisha na kutuingiza katika pepo yake. Darsa iliyopita tulisoma hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi ya 1430 kwa mujibu wa kitabu hiki ninachokitumia. Tukaisherehesha na kuifafanua hadithi hii, lakini hatukuifika mwisho. Hadithi hii Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ni mmoja kati ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alielezea mfano au moja ya maisha aliyoyapitia akiwa na Mtume, lakini pia anaelezea mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada za usiku. Akasema, iftaqadtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata laila, katika usiku mmoja, kwamba walilala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliposhtuka katikati ya usiku anamtazama pembeni yake Mtume hamuoni, ikamlazimu aamke. Anasema fatahassastu, nikamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya ndani ya chumba, na alipomkosa ikamlazimu atoke. Na inafahamika kuwa nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ziko ubavuni mwa msikiti wake ule wa Madina. Kwa hiyo alipomkosa Mtume katika nyumba yake akalazimika kutoka nje ya nyumba ambayo ni ndani ya msikiti. Fa idha huwa raki', anasema nikamkuta Mtume akiwa ni mwenye kurukuu, bimaana akiwa anasali. Utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya ibada za usiku katika msikiti wake, na msikiti ule inatambulika kwamba msikiti ule ulikuwa na kibla mbili. Kibla ya kwanza ambayo inaelekea Baitul Maqdis Palestine, na kibla ya pili ambayo imeelekezwa katika mji wa Makka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiacha kibla ambayo ilikuwa ni eneo la mihrab, likatengenezwa vizuri na kufanywa eneo lile ni ma'wal masakin wal fuqara, kuwa ni eneo ambalo watakaa watu maskini, watu mafukara, Kama ni kituo cha watu wenye mahitaji maalum, wanakusanyika humo. Wageni ambao wamekosa mahala pa kufikia, hawana wenyeji wao, walikuwa wakifika wanalala katika msikiti wa Mtume, na eneo lao lilikuwa limetengwa. Dhamana ya kuwalisha ilikuwa ni dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ndo anawalisha mchana, anawatafutia chakula asubuhi, anawatafutia chakula usiku, anawatafutia chakula, na wale watu usiku wanalala katika msikiti ule. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka kufanya ibada za usiku, basi kisomo chake kilikuwa si kisomo cha kumfanya aliyelala aamke, wala hakuwa akifanya harakati ambazo zitawashtua wale waliolala. Na hili linasomeka wazi katika kisa cha Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kisa kile kinachoelezea hali ya dhiki na njaa iliyomkuta, akalazimika kunywa maziwa aliyokuwa amewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa utaratibu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matumizi ya maziwa ambayo yalikuwa yakitumika yananywewa na mengine yanaachiwa Mtume. Kisa maarufu. Kwa hiyo ukitizama kwenye ile hadithi unamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akisoma kisomo kinachomfanya aliyelala aamke. Alikuwa haweki mwanga wa kuwafanya waliolala washtuke. Kwa hiyo Mama Aisha kama unavyoona katika hadithi, fa idha huwa raki' au sajid, alipokuja akamkuta Mtume ima amerukuu au amesujudu, kuonesha mazingira kuonekana kwake alikuwa ni magumu, haonekani kirahisi kwenye ule usiku. Na Mtume hakuwa na hiyo tabia kwamba akifanya zile ibada za usiku anawasha taa mwanga mkubwa kiasi kwamba waliolala wakaweza kushuka hivyo, wala hakuwa na visomo au dhikri zile za kutoa sauti kiasi ambacho waliolala wakaamka. Na huu ni utaratibu hata sisi tunapokuwa katika ibada zetu za usiku tukiwa nyumbani wenyewe, sunna ni hivyo. Sio ukiamka wewe kufanya ibada ya usiku watoto hawalali, mke halali, dhikri si katika utaratibu wa sunna. Sunna thamini kiamu chako cha usiku, kisimamo chako, lakini pia thamini waliolala haki yao ya kupumzika iweze kupatikana. Kwa hiyo akamkuta Mtume imma rakian au sajida, amerukuu au amesujudu. Yaqulu subhanaka wa bihamdika la ilaha illa ant, anasema maneno haya Mtume katika rukuu, utakasifu ni wako ewe Mola wangu mlezi, sifa njema zote ni zako ewe Mola wangu mlezi. La ilaha illa ant, hapana mola wa kuabudiwa isipokuwa wewe peke yako. Anayarudia maneno haya, anayakariri maneno haya katika rukuu yake au katika sujudu. Analeta hizi kwa wingi sana. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, Mama Aisha anasema alipomkuta Mtume hayupo kitandani kwake, akalazimika kumtafuta, akamkuta msikitini akiwa amesujudu, na kwenye sijda anasema maneno haya, kwa kuwa alikuwa haoni na hamuoni kiuhalisia na ukamilifu, anasema alilazimika kuwa anapapasa. Fawaqa'at yadi ala batni qadamaihi, mkono wangu ukaenda kugusa tumbo la nyayo zake mbili, akamgusa Mtume. Wa huwa fil masjid, hali ya kuwa Mtume hii swala akiifanya akiwa msikitini. Wa huma mansubatan, hii miguu yake miwili, hizi nyayo zake alipokuwa akisujudu, wa huma mansubatan, nyayo zake hizi mbili zilikuwa zimesimamishwa, yani hakuwa anasujudu miguu yake vile vidole vimekaa hivi kama wanavyofanya baadhi ya watu. Mtu akisujudu vidole vyake anavifanya hivi vya miguu.
Vidole vilikuwa mansubatani, vimesimamishwa, wa ruusu huma ila alqibla, na vidole vile vichwa vya vidole vile vya miguu ila alqibla, vimeelekea kibla. Kwa maana tunaelewa kwamba vimepinda hivi, hii kichwa au mgongo ule wa vidole vya miguu huu ndio umegusa katika ardhi na vidole vikiwa vimeelekea kibla. Ndio sunna. Sawa sawa? Ni katika makosa ambayo tunayafanya watu katika swala zetu. Kuna mwingine mtu anaswali miguu hivi, viguu viko juu hivi kama popo vile, kwamba amesujudu magoti hivi, lakini miguu yake iko juu hivi, haijagusa hata katika busati hajagusa, yani anasujudu viguu vyake iko juu. Si utaratibu wa swala. Na baadhi ya wanachuoni wanasema swala namna hiyo inakuwa batil. Sawa sawa? Vidole vinatakiwa vya miguu lazima viwe vimegusa chini ya ardhi, na ni sunna vikiwa vitaelekea kibla, ni sunna. Wa huwa yaqul, hali yakuwa akisema katika sijida hiyo, Allahumma inni a'udhu biridhaka min sukhatik, ewe Mola wangu mlezi, inni a'udhu biridhak, hakika mimi nataka hifadhi kwako kwa msaada wa radhi zako, min sukhatik, uniokoe na hasira zako. Kwamba Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kuridhia, wewe ni mwingi wa ridhaa, unawaridhia waja wako, basi mimi ninaomba unihifadhi kwa msaada wa radhi zako hizo, uninusuru na adhabu zako na hasira zako. Wa bimuafatik, pia ninahitaji hifadhi kwa msamaha wako. Min uqubatik, uninusuru na adhabu zako. Wa a'udhu bika minka, na ninahitaji hifadhi yako kwa msaada wako wewe mwenyewe subhanahu wa ta'ala. La uhsi thanaan alaik, nashindwa kumaliza kukusifu wewe Mola wangu, kwamba ulimi wangu hauwezi kudhibiti sifa zako, kwamba natamani nikusifu zaidi ukarimu wako, msamaha wako, lakini la uhsi thanaa alaik, siwezi kudhibiti sifa zako juu yako. Kama athnaita ala nafsika, kama vile ambavyo mwenyewe umejisifu katika nafsi yako. Haya maneno alikuwa akiyasema katika sujud. Sawa sawa. Kwa hiyo ni sunna haya kuyasema katika sujudu yako ambayo unaisujudu. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, wa hadha alhadith marwiyun an Mus'ab ibn Sa'd ibn Waqqas an abihi Sa'd ibn Waqqas radiyallahu ta'ala anhuma qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala sallallahu alayhi wasallam ayajizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin 1000 hasana? Fasala sa'ilun min ashabihi sallallahu alayhi wasallam au min julasaihi sallallahu alayhi wasallam kayfa yaksibu 1000 hasana? Qala sallallahu alayhi wasallam yusabbihu mi'ata tasbiha fayuktabu lahu 1000 hasana au yuhattu anhu 1000 khati'a. Rawahu Muslim. Qala al-Humaydi kadha huwa fi kitabi Muslim au yuhattu. Qala al-Barqani radiyallahu rahmatullahi ta'ala alayhi wa rawahu Shu'ba wa Abu Awana wa Yahya al-Qattani an Musa alladhi rawahu Muslim min jihatihi faqalu wa yuhattu bighairi alif. Hadithi hii Ni hadithi ambayo inapokewa na mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahadu almashhudu lahum biljanna, na mmoja kati ya masahaba ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo wakiwa hai kabla ya kufa kwao. Wa huwa khalu nabii sallallahu alaihi wasallam, na huyu bwana ni katika watu wa nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Abi Waqqas, anaitwa Saad ibn Abi Waqqas. Wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam yaftakhiru bihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifakharisha kwa Saad ibn Abi Waqqas, na kila alipomuona alikuwa akisema hadha khali falyati kullu minkum bi khalihi, huyu ndio mjomba wangu, anayeingia sasa ni mjomba wangu, basi mwenye mjomba bora kuliko ni huyu, naye amlete tumuone. Na hilo alikuwa akilifanya kutokana na ushujaa wa Saad bin Abi Waqqas, ikhlas ya Saad bin Abi Waqqas na uchamungu aliyokuwa nao. Wa huwa khumusul Islam au sudus, naye ni mtu wa tano katika kusilimu au mtu wa sita. Kwa hiyo minasabiqina alawwalin, ni katika watu walioingia mwanzo katika Uislamu. Sayyidina Saad bin Abi Waqqas, hadithi hii kwa mujibu wa riwaya ya Muslim haikupokewa na Saadi yeye kwa mujibu wa riwaya hiyo, bali mpokezi ni mtoto wake anaitwa Mus'ab ibn Saad. Mtoto wake anaitwa Mus'ab ibn Saad, naye ndiye aliyepokea kutoka kwa baba yake Saad bin Abi Waqqas. Sayyidina Saad radhiyallahu ta'ala anhu anahadithia akisikiwa na mtoto wake, na anachokihadithia ni tukio lililotokea wakati yeye Saadi pamoja na masahaba wengine wakiwa wamekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakijifundisha masala mbalimbali ya kidunia yanayohusu akhira yao. Anasema kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kuambia masahaba wake, akitumia uslub tashwiq, anatumia mfumo wa kuhamasisha, anatumia lugha hamasishi, lugha yenye kuibua hamasa ya utekelezaji wa jambo. Mtume anasema ayajizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alfa hasana, hashindwi mmoja wenu, hashindwi yoyote kati yenu kila siku akachuma mema 1000. Alif istifhamu, wanasema istifham inkari, ay la yajizu ahadukum, kati yenu nyinyi hakuna mtu yoyote anayeshindwa kwa siku kuchuma mema 1000. Hakuna. Sawa sawa. Ukisema maneno ya namna hii kwa yule ambaye hamu yake, lengo lake kila siku awe na thawabu nyingi, ukisema neno hili haraka haraka atakuuliza jambo gani hilo bwana? Mimi nataka kufanya hayo mambo, niambie ya Rasulullah, kitu gani? Vipi tutachuma haya mathawabu 1000? Na ndicho kilichotokea kama anavyosema Saadi mwenyewe, fasaala sailun min julasaihi Akauliza mtu mmoja katika waliokaa pale kwenye ile majlis, alfa hasana ya Rasulullah, vipi mtu anaweza kuchuma mema 1000 kwa siku? Mema 1000 kwa siku inawezekanaje? Anachuma vipi ya Rasulullah? Tueleweshe, hem, tuambie. Na hii ndio ilikuwa sifa ya masahaba wa Mtume. Sifa ya masahaba wa Mtume ilikuwa kila siku namna gani watajikurubisha na pepo ya Allah kila siku. Hii ndio ilikuwa hamu yao, na kila siku mtu anafanya tathmini, leo yangu nimeitumia kujiweka karibu zaidi na pepo, au leo hii nimeitumia kujiweka mbali na pepo? Bimaana ukijiweka mbali na pepo, maana yake umejiweka karibu na moto. Kwa hiyo wakauliza hawa masahaba, kaifa yaksib alfa hasana ya Rasulullah, vipi mtu anachuma 1000 mema? Mema 1000 anachumwaje ya Rasulullah kila siku? Hesabu za haraka haraka, maana yake siku 10 una mema 10,000. Mwezi mmoja una mema mangapi? 30,000. Sawa? Mtaji huo kwa mwaka 3,600,000 hizo, si ndivyo? Sasa ukipata mara miaka 10 milioni ngapi? Milioni 30. Maana yake hiyo unaiona pepo ile pale bwana. Si hesabu za haraka haraka. Nyinyi wafanya biashara mnajua, ukianza kupiga hesabu unapiga hesabu ya siku, unapiga hesabu ya mwezi, alafu ukifanya makusanyo yake kwa mwaka, ukitoa matumizi na nini, unaona hii biashara inalipa hii. Haraka unatafuta frame. Sawa? Sasa katika pepo ya Allah ni hivyo hivyo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya hizi biashara za kuitafuta pepo ya Allah. Wakauliza, kaifa yaksibu alfa hasana, vipi ya Rasulullah mtu anachuma mema 1000 kwa siku? Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusabbihu mi'ata tasbiha, yusabbihu mi'ata tasbiha, aseme subhanallah mara 100 tu, aseme subhanallah mara 100, subhanallah, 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 subhanallah. Zikifika mara 100 umechuma mema 1000. Hiyo sio kwa siku sasa, maana hiyo kwa dakika tu. Subhanallah mara 100, wallahi haimalizi dakika tatu, dakika tatu haimalizi. Sasa weka kadirio la chini, usiweke kadirio la juu sana. Sawa sawa? Hata unapofanya biashara, na Sheikh Salum anajua, biashara ikiwa faida inaenda kati ya 20,000 na 15,000, wanakuambia weka faida shilingi 10,000. Usiweke hiyo 15 wala 20, weka 10,000 kwanza tuone inakujaje. Weka kadirio la chini. Mtume hakutaka kusema mtu anaweza kuchuma thawabu 10,000 aseme subhanallah mara 1000. Sema fanya mara 100 tu kwa siku. Maana yake kwa mwezi una thawabu ngapi? 36,000 kwa mwezi. Yusabbihu mi'ata tasbiha, aseme subhanallah mara 100 tu, anakuwa kwa siku amesema amevuna mara ngapi? Mema 1000. Sasa maana yake kwa hesabu za haraka haraka, wewe katika swala 5 unasema subhanallah mara ngapi? Mara 33 katika kila swala, si ndio? 33 mara 5, ha? 165. 165. Fanya mara 10. 1000 na ngapi? 1650 kwa siku. Unakuwa umechuma mema 1650. Alafu sio mema tu, mbele ya hadithi huku inakuonesha na unafutiwa dhambi 1650.
Lakini tazama ajabu yenyewe, wallahi ajabu kabisa. Sisi tukimaliza kuswali ile subhanallah, unaona kama wanakuchelewesha vile. Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Unatazama wanaoswali, ukitazama huku kama kuna mtu anaswali unageuka nyuma, ukimwona mtu mwenyewe anaswali mtu anajisonya kabisa. Unajisonya nini shekhe? Huu muda hao wakati wanaswali huwezi kutoka, fanya hizi tasbihi. Unajisonya mwenyewe kitu gani? Eti hataki kufanya hii tasbihi, subhanallah, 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 anaona anachelewa. Inna lillahi na wallahi, shaitani kuna watu amekata tamaa ya kuwapotosha, amekata tamaa ya kuwapotosha, kuwaingiza katika ukafiri, isipokuwa amewaridhia wafanye baadhi ya vitu tu, alafu vile vingine ndo anawatumia kuvipuuza. Yaani ukishamaliza kuswali anakwambia hili ndo jambo la fardhi, hizo nyingine sunna. Waswasa alaika shaitan. Sawa sawa, eh? Wala hahangaiki na yeye kukwambia usiswali, anajua utashtuka kwamba huyu shaitani huyu. Ukifika wakati wa swala saa nyingine naye anakusaidia kaswali. Ila ukimaliza swala tu ndo anakuja sasa anakuambia sasa ile fardhi ndo umemaliza bwana. Hii sunna tu, nenda kawai biashara yako kule. Anaona hapa nitamuini. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilisema katika mwaka wa Hijjatul Wadaa. Alituambia hivyo, inna shaitana kad yaisa an yu'bada ba'da amikum hadha, au kama qala. Shaitani amekata tamaa ya kuabudiwa, kufatwa baada ya mwaka huu, amekata tamaa sana, ila atawatega katika mambo mengine. Maana yake ndio hii kututia uvivu, kutuvunjia tamaa kwamba hiki kitu kidogo, hilo uliofanya ndo kubwa sana. Tena wakati mwingine anakusifu na ujinga kabisa kwamba umewahi takbiratul ihrami kwa imamu, umewahi swala ya jamaa wewe. Umeona eh? Na wewe unaona nimeswali jamaa bwana, hivi vitu vingine vidogo tu, unaondoka umepata hasara. Sawa eh? Allah tuhifadhi inshallah. Anasema yusabbihu mi'ata tasbiha, alete tasbihi 100, fayuktabu lahu alfa hasana, ataandikiwa thawabu mema 1000. Au yuhattu anhu alfa khatia, na atafutiwa dhambi 1000. Au baadhi ya riwaya kama riwaya iliyopokewa na al-Imam Muslim aidan, wanasema hakuna au alifu, hakuna, kuna wau peke yake. Wa yuhattu anhu alfa khatia, na anafutiwa dhambi 1000 kwa tasbihi moja, subhanallah. Sawa sawa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndimi zetu kuwa nyepesi kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abi Dharr Jundub ibn Junada radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fakullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, rawahu Muslim. Hadithi hii inapokewa na Abu Dharr, mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Dharr jina lake ni Jundub Ibn Junada radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qal, amesema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kitakuwa kila kiungo cha mmoja wenu, kitakuwa kila kiungo cha mmoja wenu kilichopo katika mwili wake kinatakiwa kitolewe sadaka. Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, inapaswa kiwe yatakiwa kila kiungo cha mmoja wenu kilichopo katika mwili wake inampasa juu yake kukitolea sadaka. Kwamba wewe Muislamu, jicho lako linaona, toa sadaka ya jicho. Pua inanusa, toa sadaka ya pua. Sawa sawa, eh? Maana hiyo pia nayo ni neema, kwa mtu pua yake inanusa ni neema. Sawa, eh? Sikio lako linasikia, litolee sadaka sikio. Vidole, kila kiungo ambacho Allah amekujalia kuwa kihai, hakija paralyze, hakijapooza, hiko kinafanya kazi, basi toa sadaka kwa ajili ya kiungo hiko, shukran lillah, hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasema na masahaba wakayasikia na wakamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anachokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa usalama wa viungo hivyo, kama walivyosema shurahul hadith, shukran lillahi ta'ala ala adhimi mannihi bisalamati dhalik, afanye hivyo kuvitolea sadaka viungo vyake kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuvilinda na kuviweka salama viungo hivyo. Wapo watu mikono ipo lakini haifanyi kazi, imepooza, si ndio? Wewe kwako unafanya kazi, umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, sawa sawa. Wapo watu miguu yao ipo haifanyi kazi, wewe mguu wako uko hai, una uwezo wa kuunyanyua ukaupeleka msikitini, una uwezo wa kuupeleka mahala popote, umemshukuru Allah kwa neema hiyo. Yusbihu kulla sulama, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Kukipambauka ukiingia asubuhi, yusbih, pakipambaukiwa kwa mwanadamu yoyote viungo vyake vikiwa viko salama, ana wajibu wa kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu kwa viungo hivyo. Hali hiyo haraka haraka inaleta sintofahamu, inaleta mshangao. Watu wanaanza kuhesabu viungo vyao vilivyopo. Mimi nitawezaje mimi kutoa sadaka ya jicho, utoe sadaka ya pua, utoe sadaka ya sikio, utoe sadaka ya mdomo, ulimi nao pia una sadaka yake, meno kutafuna nayo ni neema, utoe sadaka ya meno, ulimi, mate yale yomo katika kinywa ni neema pia. Ha? Mtu angekuwa hana mate, dhiki kubwa sana. Ni neema zote hizo. Utawezaje kuvitolea sadaka viungo vyote hivyo? Wewe una mamilioni ya fedha, una utajiri wa kiwango gani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua hali hii itawakuta masahaba na maswali haya yatakuwa katika vichwa vyao, akawafafanulia, fakullu tasbihatin sadaqa, kila ukileta tasbihi moja ni sadaka. Ukisema subhanallah, Umeshatoa sadaka ya kiungo kimoja. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila kusema alhamdulillah ni sadaka. Inahitaji milioni ngapi ni sadaka hii? Haina gharama, eh? Ila sisi hatuna shukurani. Sawa, eh? Hatuna shukurani ya hivi viungo. Mtu ameamka na anyanyuka vizuri, wala haelewi kwamba hii ni neema. Akiamka hata kusema alhamdulillah, hamshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa kumwamsha. Sawa, eh? Hivi viungo kwa kutokulindwa na hizi sadaka, ndio unakuta leo hii kuna maradhi mengi ya viungo. Mtu kijana mdogo tu kiuno hawezi kabisa. Kumbe hiki kiungo hakikutolewa sadaka muda mrefu, matokeo yake kimewahi kufa. Kila jambo lina siana, lina uangalizi wake, kama ilivyo gari vile, kama ilivyo gari, kila baada ya muda fulani unapeleka unaifanyia service, unamwaga oili, unatia oili mpya, si ndivyo? Kwa nini unafanya vile? Si mbovu, bali unaipa ulinzi. Hivi ambaye anafanya service kila wakati gari unapofika muda wa service, na yule ambaye gari yake anaitembelea tu haina service, ipi inawahi kufa haraka? Ha? Na ndio maana hivyo hivyo pia hivi viungo ambavyo havifanyiwi sadaka, havitolewi tasbihi, havitolewi tahmid, ndio unakuta vijana wengi, mtu mdogo tu mara macho yashapotea, pressure macho, kafa macho, sijui kiungo gani kimepotea, mara pressure imenani, imeondoka na mkono, imeondoka na mguu, hivi na hivi, vitu vingi sana. Halafu unamkuta mzee mmoja huko, yeye ana miaka 98, anakwambia mimi wala sijui hataki wenyewe mnaumwa vipi nyie? Sawa, eh? Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ahadi. Allah anasema katika sura Tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo madhubuti sana, na litabaki kuwa ni madhubuti hivyo hivyo ikiwa anafata masharti tuliyomwekea. Thumma radadnahu asfala safili, kisha baada ya muda umbo hili tunalirejesha, linarudi linakuwa limezorota, linaenda chini kabisa, ule umadhubuti wote unakwisha. Kwa wote ya Rab? Allah anasema sio kwa wote, sio wote ambao umadhubuti wa viungo vyao utaondoka, sio wote. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah na wakafanya matendo mema, ambao wamelinda viungo vyao kwa tasbih, wamevitolea sadaka, hawa hawatorudi ila asfala safilin. Ndio wa miaka 90. Wallahi mmoja katika walimu wetu anaitwa Dr. Abdul Karim Zaidan, alikuwa akitufundisha usulul fiqh. Mwaka 2002 alikuwa na miaka 89. 2002 alifariki miaka karibuni akiwa na miaka 100 kama na 5 hivi. Allahumma ighfir lahu warham. Lakini ana miaka 89 ametunga vitabu vyake alivyotunga yeye, masomo anayofundisha ni vitabu ametunga yeye mwenyewe, na vitabu ametunga miaka 60, 70. Umeona? Kitabu kimoja kinaitwa Usulu Dawa amekitunga mwaka 75. Anakifundisha mpaka mwaka 2000. Haoni. Alipofuliwa macho na mtu mmoja katika marais wa Kiarabu, kwa chuki yake tu alimweka ndani miaka kadhaa. Alipomtoa akamuulia mtoto wake, akamfukuza katika ile nchi na akamtia upofu wa macho, kwa maana alimpiga mionzi karibuni miaka 3.
Ilimradi amuue macho tu asiweze kuandika, asiweze kufundisha dini. Lakini 85 anatufundisha sisi usulu da'wa, ashiki kitabu chake wala anaeleza, anafundisha mwanzo hadi mwisho na hakosei. Wewe umeshika kitabu kama yeye ndo ameshika kitabu, anaeleza vile vile, hajawahi kupoteza kumbukumbu mpaka anakufa na miaka 100, hajawahi kupoteza kumbukumbu. Kitabu chake chochote anakufundisha mwanzo hadi mwisho. Sawa sawa, eh? Hawa wamevilinda viungo vyao, miili yao wameilinda. Sawa sawa, eh? Mfano mwepesi tu mwingine, hebu mtazame mwenye miaka 40 ambaye ni mlevi, mzinifu, mzinifu, alafu mtazame mwenye miaka 40 ambaye hajawahi kulewa, hana tabia za uzinifu uzinifu, anafanya ibada. Ukiwatizama unaweza ukamwona yule mmoja kama ana miaka 55 na huyu mwingine unaweza ukamwona kama ana miaka 30. Tumeelewana eh? Si wengine mtu ukimwambia bwana mimi nina miaka 48, sasa hey, we mbona kama una miaka 30 hivi? Tumeelewana eh? Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivyo, ayusbihu kullu sulama, ayusbihu ala kulli sulama min ahadikum, apambaukiwe, kipambaukiwe juu ya kila kiungo cha mmoja wenu sadaka, akiwa amekitolea sadaka. Vipi kinatolea sadaka? Fa kullu tasbihatin sadaka, kila akileta subhanallah tasbihi moja ametoa sadaka. Hesabu viungo vyako, lete tasbihi 300 na kidogo tu viungo vya mwanadamu. Mafasil al-insan, sulama ni mafasil, viungo manake ni haya mafasil. Wanasema ni kama 350, 360 mafasil al-insan, 360. Naam. Ukisema subhanallah, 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 sawa, mara 33 ndani ya swala tano, ushamaliza tasbihi hizi, ushatoa sadaka. Fa kullu tasbihatin sadaqa, kila tasbihi moja ni sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila kusema alhamdulillah mara moja umetoa sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlil Allahu akbar umetoa sadaka. La ilaha illa Allah tahlil. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbira Allahu akbar ni sadaqa. Wa amrun bima'rufin sadaqa, na kuamrisha watu jambo jema ni sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kuwakataza watu jambo baya ni sadaqa. Sawa sawa, eh? Ukiweza kufanya haya kila siku umetoa sadaka ya viungo vyako vyote, na Allah subhanahu wa ta'ala atabeba dhamana ya kuvilinda. Sawa sawa, eh? Na wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, na vitatoshelezea hilo, vitatoshelezea hayo yote rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, rakaa mbili atakazoziswali mtu katika salatu duha. Ukiswali rakaa mbili ya duha, basi wewe umefanya sadaka ya viungo vyako vyote. Rakaa mbili za salatu duha utakuwa umetoa sadaka ya viungo vyako vyote. Lakini nani katika sisi ameswali salatu duha? Maana usiulize leo, utakuwa unawataka watu muhali. Uliza mwezi huu nani kaswali salatu duha toka umeingia. Unaweza ukakuta ndani ya msikiti asipatikane isipokuwa watu wawili watatu. Sawa? Allah atujalie tuweze kuyafanya yale yanayomridhi. Mwenyezi Mungu atujalie hamasa na himma, haya tunayoyasoma tuyaingize katika matendo yetu ya kila siku. Allah atupe hamasa ya kuyafanya yanayomridhi na atuweke mbali na yale yote yanayomchukiza. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.